Amani nawaachieni, amani yangu nawapa.
Speaking after leading a Holy Mass at St. Joseph Mukasa Catholic Church, Father Mwanyasi expressed deep sorrow over the killing, saying the tragedy has not only shaken the Catholic faithful but the entire nation, calling on the government to arrest the perpetrators.
Naomba serikali iweze kuchukua nafasi ya uwepesi na uharaka wa kuweza kufuatilizia mambo haya. Mara nyingi tumesikia makasisi wameuawa na mpaka leo hii hatujajua ni kina nani na madhumuni, malengo ya kuweza kufanya jambo hilo ni gani. Na tukiangalia katika nchi yetu, katika serikali yetu, hasa tunao watu wanaohusika katika hali ya usalama. Wana all intelligence informations ambazo wanazipata. Kwa hivyo tunaomba serikali, tunaomba waweze kutia mkazo, bidii, ili tuweze kujua hawa wauaji wa mapadri wetu katika kipindi cha wiki mbili ni kina nani. Kuna upungufu wa amani katika maisha ya watu wengi, na wameshikilia amani kuweza kuwa katika maisha yao ubinafsi, na ndio maana wanachukua uhai wa watu wengine. Lakini hata hivyo, wanapochukua uhai, tujue ya kwamba neno lake Mwenyezi Mungu litaweza kuendelea. Pengine wanaua mapadri ili kuweza kuwanyamazisha wasije wakawa wanenaji kwa wale ambao ni watu wa chini, the voice of the voiceless. Lakini waweze kujua ya kwamba hata wanapoua, kanisa lake Mwenyezi Mungu halitaweza kuangamia. Bado kanisa la Mungu litaendelea. Hata wauaji wa Kristo walivyomuua juu ya msalaba, walidhani ya kwamba baada ya kumuua Kristo injili yake Mwenyezi Mungu haitaendelea, bali bado injili ya Mungu inaendelea.
His remarks came as the Catholic Church continues to push for a thorough and impartial investigation into the incident to uncover the truth and ensure justice for the late priest's family, the congregation and the broader community. Gabriel Mokoma, Taita Taveta.